Hii ni Chill na Sky, mgeni wangu ni Dr. Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tumezungumza mengi, tumerudi nyuma kidogo na sasa hivi tunaenda kuangalia kile ambacho kipo kwenye kitabu hiki, Kura Yangu Mtaji Wangu. Mama, nimependa sana design ya kitabu, kinavutia. Japo wanasema kwamba don't judge the book
By its cover.
by its cover, lakini kitabu kinavutia, kinashawishi.
Elegant kabisa.
Na nimependa umecheza na rangi vizuri, kwa sababu ingekuwa njano peke yake kuna mashabiki wa Simba wangehisi mbona umetutenga, lakini kuna mwekundu pia hapa.
Eh, eh,
Kwa hiyo shout out sana kwa graphic designer.
eh. Wamefanya kazi.
Okay, anapewa pongezi mtoto wake Hisia ambaye ni rafiki yangu sana pia, wamfahamu, ni mwanamuziki, amehusika pia kwenye creativity ya hili. Nini hasa azma ya kitabu hiki mama?
Mwaka 2015 nilikuwa mmoja wa wagombea urais ambaye nilipatikana haraka haraka dakika za mwisho.
Naam. Okay.
Kwa hiyo watu wengi walifikiri kwamba ukipatikana dakika za mwisho unakuwa hujajiandaa na kwa hiyo huwezi kufanya kazi nzuri, lakini sio lazima.
Mm. Okay.
Kwa watu wanaofanya kazi mimi nawaambia as long as ni kazi, kadiri ni kazi unaweza kuifanya.
Mm.
Ukipewa sasa hivi hata kama ukuwa umepanga, wewe ifanye tu vizuri. Alafu kazi nzuri siku zote inaonekana, haiwezi kujificha sana.
Naam.
Kwa hiyo uzoefu ule nilioupata wakati wa kugombea ni kipindi kifupi, lakini unajifunza vitu vingi sana na unakutana na vitu vingi sana.
Mm.
Na vitu vingine nikakutana navyo baada ya kugombea. Nilipata nafasi ya kuhudhuria semina kadhaa hapa na pale za kina mama viongozi na hivi, au za viongozi kwa ujumla. Sababu pia katika swala la uongozi tunafika mahali tunasema uongozi wa mwanamke. Hakuna uongozi wa mwanamke kwa sababu hakuna mahali utaenda kuongoza wanawake watupu au watoto watupu.
Mm.
Uongozi ni wa jamii, ni wa watu wote, wa viumbe vyote hai na vile ambavyo hai vyenye utashi kama binadamu na hai kama mimea, wanyama na kadhalika.
Naam.
Unaongoza vyote.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikitafakari sana hii dhana ya uongozi, jinsi chimbuko la uongozi, jamii zimejiongoza namna gani tangu zamani, mapambano yetu katika uongozi wa jamii zetu za Kiafrika.
Mm.
Kwa nini sisi tuko tunachukuliwa kama watu wa nyuma, watu wa mwisho na nini? Lazima katika historia ya binadamu, japo sisi hatujaiandika wenyewe, lakini lazima iliwahi kutokea kwamba mtu mweusi alitawala dunia.
Mm.
Alafu sasa inaanza kurudi na itarudi tu.
Mm-hmm.
Na tunavyoenda hivi ndio mzunguko hivyo,
Zamu yetu inakuja.
zamu yetu inakuja, kwa tujiandae.
Okay.
Lakini nikafika mahali nikichambua vizuri sera hii ya uwekezaji na kwamba sisi tunataka kukaribisha wawekezaji wa kutosha, na sisi wenyewe kama nchi tunataka kuwekeza ya kutosha kwenye rasilimali zote tulizonazo.
Mm.
Bila uongozi madhubuti uwekezaji hauwezekani. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza, hivi kwa nini tunakwama? Kwa nini tunakwama kwenye ama aina ya wawekezaji tunaowakaribisha ama kutengeneza wawekezaji wetu hapa wa ndani?
Mm.
Pia sisi tuna tabia ya kuwatetemekea sana wageni.
Mm.
Ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunaumizana, lakini wageni tunawaachia. Kwa hiyo nikaanza kufikiri hivi, ili tuboreshe huu uongozi wetu uwe kweli uongozi wezeshi,
Naam.
kuwezesha na sio kuzuia. Sisi watu wengi kwenye uongozi wanazuia, wanazuia, wanazuia.
Atakuwekea kikwazo tu.
Kila kitu ni kikwazo. Mimi nilipomaliza kampeni 2015, hata kabla ya hapo nilifanya vitu vingi, ukienda serikalini kinakwama tu.
Eh. Yeah.
Sasa nilipomaliza kampeni 2015, nikaanzisha mfuko wa elimu kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu.
Mm.
Kwa kitu kizuri na ndoto nzuri sana. Nimepiga mark time Wizara ya Elimu mpaka nilikuja kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, kile kitu hakijaanza.
Eh. Ah.
Kilikuwa kwenye nini stick thread za Jamii Forum.
Eh.
Sijui kama imefutwa, au siku hizi nashindwa hata kuingia huko.
Okay.
Yaani kwa sababu ilikuwa ni discussion moto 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 moto, ikawa juu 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 wakati wote. Na tuweke utaratibu wa kuchangisha fedha zifike na nini, na tuwape vijana fursa wasome.
Mm.
Lakini pia nyakati za likizo nilikuwa nimetengeneza program fulani ambayo ingewasaidia kuwafanyia kama nini, aina ya orientation, aina ya Mfumo wa kujifunza kazi kwa vitendo.
Mm, mm, mm. Okay.
Kama ni mashambani waende wafanye kazi mashambani, kama ni viwandani waende wafanye kazi viwandani, pengine bure, pengine kwa kupewa kitu kidogo, lakini ili watakapomaliza chuo wawe wanajua kabisa nataka kuwa mkulima, ni mkulima wa kuajiriwa au mkulima wa kujiajiri.
Mm.
Nataka kuwa kiwandani, je, kiwanda changu au kiwanda cha kuajiriwa? Mara nyingi ni vizuri uanzie mahali fulani. Uajiriwe hata kama miaka miwili, moja na nusu, mmoja, miezi sita, uelewe watu walioajiri wanafanya nini, ili na wewe ukitaka kujiajiri na kuajiri wengine uwe na misingi ile ya kawaida, uwe umesimamiwa na mtu, umeelekezwa na nini, ili na wewe uweze kuwaelekeza wengine vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuhangaika na hayo, nimeenda Wizara ya Elimu mpaka na nguvu tena ya kiuchumi ikapungua vibaya sana.
Mm. Yeah.
Na ndivyo tunavyowafanyia wafanyabiashara.
Oh.
Wawekezaji hapa wanapata shida. Tunaendelea, serikali iliyopo kwa kweli inapambana sana sana.
Nimeona waziri mkuu amesema kwamba usichezewe wawekezaji. Naam.
Na bado kuna watu wanawachezea wawekezaji, wanafikiri wana hela za kutupa, kumbe ni mikopo.
Yeah.
Hata kama anazo si za kwake, yani kwa nini mnyang'anye mtu kwa sababu ya hela yake? Unaona?
Mm, mm.
Kama anayo ni ya kwake, mpe heshima yake. Lakini sisi tuweke taratibu, tuweke mifumo, tuweke sheria ambazo mwekezaji anatakiwa azifuate.
Mm.
Ukianza kumghilibu mwekezaji, anaanza kuondoa heshima kwako, anaanza kukufikiria labda kuna kitu unamtaka,
Yes.
na vitu vya mfuatano wa mambo moja baada ya jingine, inakuwa shida kidogo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nikaanza kumbe nikafikiri nikasema kumbe tunaweza kuanza na uwekezaji wa kwanza uwe ni uongozi.
Mm.
Kwa hiyo dhana ya uongozi ni uwekezaji ndio ilikuwa hasa iwe kichwa cha kitabu kwamba uongozi ni uwekezaji.
Okay. Cha kitabu. Aha.
Lakini nikasema tunawapataje viongozi? Hawa viongozi wengi ambao tunawapata wanaofanya maamuzi wengi tunawachagua.
Mm.
Kwa hiyo katika kupambana na akili yangu tu mwenyewe nikafika nikabadilisha kichwa.
Naam.
Lakini ile ya uongozi ni uwekezaji naweza nikairudisha kwenye toleo lingine lijalo.
Aha. Ni series hii kumbe.
Ni series, nataka iwe series.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaanza, lakini pia ilikuwa kwenye mazingira ya uchaguzi. Kwa hiyo kitabu kilitakiwa kitoke mwaka jana hivi kabla ya uchaguzi.
Mm.
Baadaye nikasema kikitoka sasa kitatusaidia kutathmini ya wale tuliokushawachagua sasa wako kazini, tumepata watu sahihi au vipi?
Mm.
Kwa hiyo uwekezaji, uongozi ni uwekezaji. Ukipata viongozi ambao wanaamini katika uongozi wao kama uwekezaji, na wote waliompa kura ni kama vile wamemkabidhi mitaji yao. Sisi mitaji yetu ni hii bwana, mimi ni mvuvi hapa nataka, mimi ni mkulima hapa nataka, mimi ni mfugaji hapa nataka, mimi sijui ni nini hapa nimeleta kwako. Yeye kupitia bunge atatetea sera zile kwa ajili ya watu wake.
Mm.
Atataka bwawa la nyumba ya Mungu liwe sijui namna gani, lilete wale samaki wa bilioni 10 ambao sisi tunawataka.
Mm.
Ufugaji wetu tunataka tuanzishe ranchi za kisasa kwa ajili ya ufugaji bora wa kisasa, tufungue mabucha ya kisasa, tuuze nyama nje ya nchi. Nchi za Arabuni wanataka sana nyama yetu. Nyama ya Mwanga ni nzuri ya aina yake.
Okay.
Mbuzi, kuku, samaki. Hata samaki wa Mwanza ukimlinganisha na wa Mwanga, wa Mwanga bado anachukua ubora fulani kwa sababu ya chumvi.
Wow.
Kuna madini fulani ya chumvi yako ndani ya lile bwawa. Wale samaki wa Mwanga wanakula hiyo kwenye udongo.
Okay. Ah.
Hata mbuzi wao, kondoo ndio kabisa.
Mm.
Mkija nitawatafutia.
Watamu wale.
Mkija kweli na waahidi kabisa mwezi wa 3 tutatafuta kondoo mmoja.
Asante. Can't wait.
Nadhani Elisha ulichukua kidogo, ulikuja nayo, sijui kama ulimgawia rafiki yako.
Okay.
Kwa hiyo kuna majani fulani maalum yanaliwa, kuna hiyo chumvi chumvi, wanyama wanalamba.
Mm. Mm.
Hiyo chumvi chumvi pia ipo Ngorongoro pale kreta.
Uh-huh. Yeah.
Kuna ukipita kreta chini kuna maeneo unaona kama maji yamepoelea hivi.
Mm.
Sasa kuna hizo chumvi chumvi ambazo zamani kabla mamlaka yetu ya utalii haijazuia wafugaji kuingiza mifugo kreta, ilikuwa ni utaratibu wa kawaida tu, wanyama wa binadamu na wale wanachunga pamoja, wanakula pamoja.
Mm.
Simba akija anachukua wa kwake, hiyo ni kawaida kabisa na lazima tukubali.
Eh.
Maana hali wa binadamu tu atakula swala, atakula na akisha shiba mmoja hali tena, yani inachukua muda.
Yeah.
Simba akishiba hata ukimpita hapo anakutazama.
Okay.
Yeye anakula akiwa na njaa. Kwa hiyo yeyote akiwa na njaa halali yake.
Mm.
Kwa hiyo haikuwa shida. Ni kitu kingine tunahitaji kukiboresha kwenye utalii wa Tanzania kwamba sisi tuna coexist, tunaweza kuishi na wanyama.
Mm.
Unatakiwa tu kuwajua vizuri.
Yeah.
Hata tembo ukimjulia Hana shida. Maana tembo kama binadamu kabisa. Ana akili kama binadamu, anaelewa umekasirika na yeye anakasirika.
Mm.
Ukimwazia mabaya na yeye anakufanyizia. Yeye anaongea kwa vitendo. Watu wa Mwanga huwa hawanielewi nikiwaambia tembo ni rafiki ya binadamu. Chukia kabisa, mama huyu vipi? Lakini tembo ukimjulia na ukatenda vile isiyomuudhi.
Eh. Mm.
Na tembo unajua haoni kote, anaona hivi na hivi.
Ah, haoni.
Hapa hivi haoni. Kwa hiyo ukitaka asikuone wewe tembea mbele yake.
Interesting.
Yaani mpaka akikuona huku hivi na huku hivi ndio anasukuma lile kitu lake anakupiga nalo, na lina nguvu sana lile.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni sayansi fulani hivi ambayo wazee wetu walikuwa nayo.
Mm-hmm.
Walikuwa watu wanaomalizwa na tembo zamani kwa ni walevi tu. Za kwanza wanapiga kelele. Tembo hapendi kelele. Piga kelele tu wewe adui yake. Na ukitaka tembo asije kwako wewe weka kelele. Kwa hiyo kule tukitega mitego ya tembo Mwanga, Same kule tuna wanatengeneza kama mkufu wa mabati.
Mm. Mm-hmm. Ehe.
Wanapiga kelele hivi, tembo akisikia aji kabisa.
Ah, hataki kuja.
Mstaarabu.
Okay.
Alafu ustaarabu wa tembo mwingine mimi naupenda.
Eh.
Nawaambia kina mama, tembo anaoga tope.
Mm-hmm.
Ile nyeusi unaonaga sio ngozi yake halisi. Anapozaliwa tembo ni brown.
Ah,
Ni brown kabisa kama rangi ya binadamu. Lakini anakuwa mweusi kadri anavyoenda kwa sababu hataki kugongwa na wadudu. Kwa anaoga tope kama kinga.
matope kama kinga.
Sasa unaona tembo anasiliba zaidi.
Ah?
Binadamu anangoa, anaondoa.
Eh, yeah.
Tunaweka makitu ya kutuchubua.
Mm-hmm.
Tunaondoa badala yeye anashindilia kwenye ngozi.
Wakati yeye anashindilia kwenye ngozi.
Kwa hiyo ngozi yake haiwezi haiumwi na mbung'o.
Oho. Mm.
Ile tope limeshika limeshika mpaka imekuwa sehemu ya ngozi yake. Kwa hiyo kina mama na sisi msijichubue sana, siliba zaidi.
Okay.
Tafuta maarifa. Zamani wazee wetu walikuwa wanatumia udongo.
Eh.
Wanapaka udongo alafu wanaondoa. Wanasema ule udongo unaondoa chunusi ambayo binadamu anachukia chunusi nadhani duniani kote.
Mm. Yeah.
Na siku hizi sayansi ya urembo imeanza kurudisha udongo fulani.
Mm.
Scrubs hizi ni aina fulani ya mchanga.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Uwekezaji kwenye uongozi. Kwanza ukipewa uongozi we mwenyewe ni kama vile nimepewa fedha za watu nyingi nizitumie kuwezesha vitu vingine kutokea.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi naweza nikaleta wawekezaji wengi sana kwenye mkoa wangu, wa ndani na wa nje.
Mm-hmm.
Naweza nikasaidia vitu vingi kuzalishwa. Kwanza sitakiwi kuwa mnyimi.
Mm.
Sitakiwi pia kuviwaza sana kwa ajili yangu. Kama kati ya hivyo vingi na mimi na kimoja naweza nikafanya, labda mazingira yanaruhusu, mtaji nao, watu wa kunifanyia ninao, naweza nikafanya labda. Lakini zaidi nijue kwamba nimeletwa pale kwa ajili ya kuwawezesha watu wengine. Kwa nikienda na hiyo dhana kwamba uongozi ni uwekezaji, na kwa kweli niliipata baada ya kuzungushwa mno na Wizara ya Elimu.
Mm-hmm. Naam.
Nikasema hawa watu wangekuwa wanawekeza kwenye hiki, kwenye kazi yao, wasingezuia hichi kitu.
Mm.
Nisingeenda mara naenda Dar kamwone waziri, mara rudi Dodoma si kafanye nini, mara yani nikajua hii ubabaishaji. Nikaacha, nikasema hebu nitulie kwanza, nione kama naweza nikabuni mbinu nyingine ili nifanye hichi kitu.
Mm.
Ilinisumbua. Ilinisumbua, ilitumia fedha nyingi sana, muda wangu mwingi sana wa kufikiri, wa kusafiri tu ovyo. Maana unasafiri tu ovyo.
Naam.
Alafu ukifika unaambiwa mtu kasafiri, hayupo. Alafu mmepigana simu asubuhi.
Njoo wiki ijayo.
Mmepigana simu asubuhi upo. Inabidi urudi Dar, Singida, Arusha ndio makazi yangu. Sasa Dodoma nitaka nafanya nini?
Yeah.
Yani ilinisumbua sana. Mwaka mzima na nusu sikufanikiwa. Kwa hiyo nikasema hawa watu bado hawajawekeza kwenye uongozi.
Naam. Uongozi.
Ukiwekeza kwenye uongozi unatengeneza mazingira wewe ya kuwafanya watu wawekeze zaidi kwenye eneo lako.
Mm. Sasa mama, hiki kitabu kinapatikanaje? Kwa sababu naamini kabisa ni shule. Nimeona tu kwanza yaliyomo hapa kuna vipengele vingi sana naviona pia mimi nikikihitaji nijifunze. Kwa mfano kama viongozi wa kuchaguliwa, kuteuliwa, viongozi wa kuzaliwa kiasili, natural leaders, na wengine ambao mimi sijioni kama kiongozi kwa maana ya dhana ya uongozi kama ya kwako, ya mbunge, ya nini. Pengine ni hofu yangu tu. Kwa hiyo nikikipata hiki kitabu naweza nikajifunza nikatoka kwenye hatua hii ya kuhofia kwamba siwezi kuwa kiongozi. Na wengine wengi marafiki zangu tu wanasema, unaweza kuwa kiongozi, anakataa.
Kwa hiyo naamini kuna shule kabisa humu kama alivyosema mfanyabiashara.
Hata mimi nilikuwa nakataa.
Hata wewe ulikuwa ujione kama unaweza kuwa kiongozi, like au
Nilikuwa nakataa kuwa.
kuwa okay.
Sasa naona yani huo mzigo nilikuwa nauonaga tangu zamani. Na kama ningetaka mapema ningeweza kuwa nimekuwa mapema sana. Lakini kwa kweli nilikataa, nikataa mpaka nikasikia sauti fulani inaniambia sasa wewe unawasaliti watu. Kwa hiyo jitokeze.
Naam. Yeah.
Sawa, lakini mzigo mzito. Mzigo.
Inawezekana.
Lakini pia wewe ni kiongozi. So ni kiongozi, sio lazima utoke kwenye majukwaa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Yaani kiongozi ni mtu yeyote anafanya kitu kinaonekana.
Okay. Aha.
Sasa mimi nilipofika hapa nikashangaa kabisa. Na nilienda kwa jamaa hapo naye nikashangaa kabisa. Huyu ni yule wa Kongo au ni mwingine?
Okay.
Yaani ile nini, ubunifu wenu.
Naam, naam.
Uongozi ni ubunifu.
Yeah, okay.
Na huwezi kuwa kiongozi mzuri kama huna dhana ya kibiashara kwenye uongozi wako.
Okay.
Sababu uongozi lazima uwe na matokeo.
Mhm.
Kuna vijana siku hizi wanasema uongozi unaofanya nini matokeo sijui. Nilikuwa nasikia hizo nani ni misemo uongozi unaoacha alama.
Misemo. Aha.
Kitu kama hicho. Wanajiita hivyo, uongozi unaoacha alama.
Alama.
Na ni kweli uongozi ni lazima uache alama.
Yeah.
Waguse watu.
Mhm.
Sasa wewe umenileta hapa, nimeona, nimeshangaa shangaa. Tayari umeacha alama.
Kwa hiyo kumbe ninazo sifa za kuwa kiongozi.
Sio lazima uende majukwani sana, sio lazima kabisa.
Kweli kabisa. Mhm.
Uongozi ni maisha, uongozi ni vitendo.
Mm.
Kuna watu wanaheshimika sana kwenye jamii, lakini huwaoni popote wakijisema sema.
Naam, naam, naam.
Ukitokea umepewa ya kusema, sema tu.
Okay.
Ni maana ndio kazi yenyewe. Lakini useme pia vile ambavyo vinatusaidia, vinatujenga, vinatuimarisha.
Okay. Aha.
Na watu wana vitu vingi sana kwenye vichwa vyao.
Mm.
Wanahitaji mtu wa kuwaruhusu kuvisema, kuvitoa.
Uvitoe. Mhm. Sawa sawa.
Sababu la sivyo unafikiri kwamba labda nakatazwa, labda siruhusiwi.
Mm.
Na tunapolea watoto sisi tunapenda acha, acha, gusa. Wakati kumbe mtoto ana testi uwezo wake.
Yeah.
Namna ya kumwambia acha bila kumwambia, bila kumtisha. Hiyo inapungua sana kwa walimu, inapungua sana kwa wazazi. Hatuna muda na watoto.
Okay.
Kwa hiyo uwekezaji wetu pia kwa watoto unakuwa mdogo.
Mhm.
Hatuna watoto wanaosikia, tuna watoto wanaokemewa. Wanataka uwakemee ndio wasikie.
Mm.
Haitoshi tu kumwambia wewe usishike hiyo, usicheze na hiyo.
Mpaka utumie sauti kali.
Mpaka utumie sauti kali ndio aelewe.
Yeah.
Lakini leo nikiwa barabarani nilikuwa nasikiza kwenye radio wanasema, walikuwa wanatoa taarifa ya utafiti fulani wa elimu ambao umethibitisha kwamba watoto ambao wanasaidiwa kusikia, kusikia na kuelewa wanakuwa watu wa aina yake tofauti, makini sana, kwa sababu hahitaji amri kufanya kitu, anajituma, anasikia kitu, sauti ile ya kibinadamu tulioumbiwa, ule utashi wa kawaida unamwambia wewe fanya kitu hiki, wewe nimekupa karama hii, itumie, izalishie, ndio kitu chako Mungu kakupa.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Mm. Okay.
Kwa ataisikia ile sauti mapema kabla mtu mwingine hajaanza kumshawishi, kwa sababu anazoea pia katika kusikia, unajisikia na wewe unajitambua, yaani unajisikiliza mwenyewe, unasikiliza na wengine, unachanganya hapo, unapata kitu ambacho ni cha kwako wewe mwenyewe.
Mm. Okay. Okay.
Hicho pia kitu kinapungua sana kwenye mashule yetu kwa sababu ya aina ya mfumo wa elimu ambao tunaendesha, ambao kwa kweli bado tunapapasa sana.
Okay.
Sasa hivi tunahangaika sana sisi na madarasa na maabara na nini. Tunapambana kweli kweli kujenga ile miundombinu.
Mm.
Miundombinu ni muhimu sana na inahitajika sana. Lakini thamani ya elimu ya mtoto ni zaidi ya ile miundombinu.
Mm.
Maana yake ili yule mtoto apate kile kitu kweli anachotakiwa kukipata, lazima mwalimu awe katika mazingira ya kumpa.
Okay.
Na ili mwalimu awe tayari kumpa, mwalimu ni kama ng'ombe. Ukimlisha atatoa maziwa, usipomlisha saa nyingine anabana. Ng'ombe anabanaga maziwa, anazuia kabisa kwa sababu humfurahishi.
Mhm. Makusudi. Kwa sababu mfurahishi.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuwafurahisha walimu, kuwaweka vizuri, kuwalipa vizuri, kuwapa fursa ya mafunzo ya masomo yao wanayoyafundisha ili wayajue na kuwa wabunifu nayo, waweze kuwagawia watoto maarifa vizuri.
Yeah. Okay. Mm.
Lakini pia mwalimu asionekane anahangaika hangaika na vitu vingine. Yaani tutafika huko na tumeanza, Lakini safari ni ndefu.
Okay. Mm. Okay. Sawa sawa. Sasa hiki kitabu tunakipataje? Maana naamini kabisa kwa mtu yoyote, iwe kijana, mtu mzima unayetazama, ni kitabu kizuri sana, ni shule hii, hasa wewe ambaye una nia ya kuja kuwa kiongozi baadaye, na kama ambavyo umemsikia mama alivyo connect kati ya uongozi na uwekezaji. Kila mmoja anataka kuwa na maisha mazuri, na uwekezaji moja kati ya vitu vinavyokufanya uwe na maisha mazuri na kupata kipato. Na kipataje hiki kitabu mama, na kinauzwaje?
Kipo. Kipo.
Kwenye bookshops.
Bookshops bado sorry, bado hakijaingia. Lakini kipo. Hata sasa nimekuja nadhani na nakala kama 160 hivi kwenye gari langu na nimepaliwa sijui.
Aha. Okay. Oh. Pole.
Ya, asante. Kwa hiyo kipo, na hata ukitaka vingi tutakuletea.
Mm-hmm. Okay.
Nilikuwa nafikiri kwamba tarehe jana ilikuwa birthday yangu.
Mm.
Nilikuwa
Oh, happy birthday, happy belated birthday, mom.
asante.
Okay.
Haijawa belated sana.
Oh yeah.
Bado ni siku moja imezidi.
Uh-huh.
Kwa hiyo nilikuwa nimepanga kwamba ningezindua jana rasmi kule Moshi.
Oh.
Kwa tunafanya maandalizi.
Okay.
Lakini akatukuta tumesafiri, tumekuja hivi hivi hatujarudi.
Mm.
Kwa tukirudi tutaenda kumaliza hicho kitu, tutafanya alafu ndio tutakirelease sasa.
Mm. Mm-hmm. Kitaanza kuingia sokoni sasa.
Wanaokuja kununua jumla, wanunue jumla, wanaenda reja reja, waende reja reja.
Ah. Okay. Okay. Sawa sawa.
Maana kimekaa sasa muda wa kutosha.
Naam, naam. Basi mama, mimi nikushukuru sana kwa fursa hii ya kukaa na sisi kuzungumza, na ni muda ukifika vitabu vikiingia kwenye bookshop tutakueleza jinsi ambavyo utajipatia kitabu chako, na kama nilivyosema ni kitabu rahisi kabisa. Kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Vitabu vingi vya aina hii huwa viko vya Kiingereza, lakini tumerahisishiwa kuwekewa kitabu katika mfumo ambao ni as long as unajua kusoma kitakuwa kinakufaa wewe. Basi asante sana mama, na kila la heri kwenye series zingine zinazokuja za vitabu vya aina hii. Tunashukuru sana kwa kutufungulia, kwa kumetupa maarifa haya, au sio, ambayo wengi wanapata shuleni. Mtu yoyote hata kama haupo shuleni sasa hivi unaweza ukajifunza kupitia kitabu hiki. Niseme asante sana na kazi njema katika majukumu yako makubwa ya ukuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Au sio? Na wewe pia nikushukuru sana kwa kutazama Chill na Sky leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.